Kwani mimi ndio niliiba?
Labda sikuiba kwa kupenda kwangu,
Ulikuwa na njaa.
labda
Sasa unajua hapa kama huwezi kusema ukweli hakuna maombi utafanyiwa.
niliibaga diesel.
Alafu tutatoka na ndugu yako. Hiyo ni ngumu. Mimi ninajua. Maana ukisoma Biblia vizuri inakueleza mtoto wa kwanza ako na baraka zake na mipango yake. Mtoto wa pili ako na mambo yake na mambo yake. Mtoto wa tatu, mtoto wa nne. Pengine wewe ni mtoto wa nne na kuna masharti yake ya mtoto wa nne. Na ukielezwa mambo na mtu wa kwanza hutaweza kuyashika. Wakati wache hiyo corona itaisha, nitakuja kufundisha hiyo semina, watu waelewe. Kama uko kwa kadadu mkushe malago, kwa nini ulizaliwa mtoto wa tatu na mtoto wa tatu alibarikiwa nini? Na kwa nini hizi baraka huzipati? Bwana asifiwe sana. Na kama ulizaliwa mtoto wa sita, hizi baraka ambazo ziliwekwa ya mtoto wa sita, kwa nini huzipati? Nikufundishe na uelewe. Bwana asifiwe sana. Na kama ulizaliwa mapacha, uelewe ulikuwa wa kwanza ama ulikuwa wa pili, ndio uelewe baraka zako ziko wapi na kibali chako na haki zako. Hapa ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya baba ya baba yako. Kwa hiyo unaweza ukaokoka, lakini madhabahu ya babako bado inakupinga. Haleluya. Sasa haya madhabahu usipofundishwa na kuelewa, si hatuende kusumbuana na wao. Wewe unaenda nikatabirilwa nikazerwa kwako mkoba, nande nikatabirilwa nikazerwa sijui kwa maji ningechimbilo. Wachana na wao watu. Haleluya. Wachana na hawa watu na vitu zao, maana wewe huna nguvu hata kulomba koni kwa dalomba dakika idadu dakika. Bwana Yesu. Maana maombi yako ilikamatwa zamani walipokuwa wametabiri kwamba mwana wa Bethlehem na wabomi na mwana wa mwashaka nabii, ilifungwa kitambo. Yo unabii kwa da ubonea ganga kula na lale bonyero ndira niki hai bantu badabonyero horu. Haleluya. Kwa sababu mimi ninakwambia mambo niliyoyapitia na ninayoyajua katika kila kijiji. Nasikia madam? Katika kila kijiji nataka sasa niwapatie maono. Kila kijiji kwa upande wa shetani kuna mzee wa mtaa. Kwa upande wa kijiji kuna mzee wa mtaa. Na sublocation kuna sub chief ya pande ile wa kiroho. Na katika kiroho kuna chifu ya pande ile. Unanipata? Na ndiposa nataka nikueleze kitu uelewe. Hiyo nimekupatia ufunuo tu kidogo. Ambapo mganga wao usuka cha kijiji mpaka mwalugongo no manya. Mganga yote ngera hata wacha funga boma. Lazima mgoswango ngumani. Ama madamreda kiri, reda mkibire kiri. Mpaka mzee wa kijiji ajue. Na mpaka sub chief ajue. Na mpaka chifu ajue. Hata kama anakuja kutoa majini. Wananacha neka kazini, na kama niko kazini lakini kuna barua.
Vende mmanya humu mkosuko fulani hao kuna majini. Haida dasikira basi na ime niko nenda kufunya. Bwana asifiwe sana. Na mahali popote mganga alienda akafanya zile huduma zake. Abo bantu ndio kana nguku. Area hiyo hakukuwa na kuku. Hata mkifuga hazikai. Maanake zile kuku za pale zilikuja zikatapikiwa na zikatupwa hewani hivi, zikachukuliwa na majini zikaanguka, zikakufa. Mtu akachasholaga mbombo mwanjika. Sasa ile area haikuwa na makuku. Kuku zikiwa hata zikiwa kocha kwa kuongera rabo kama ni kideri. Hata ukiamka asubuhi na kuta kuku imekufa nimeisha. Kuna madhabahu inazungumza katika ile area ambayo ilikuja ikawekwa na mganga, na huyo mganga akafanya nini? Sasa bantu beliva. Na kama walikuja wakachinja kondoo wakatambikia, hiyo area huwezi kufuga kondoo. Sasa kwa kama walikuja wakachinja mbuzi, hiyo area haiwezi kukaa na mbuzi. Mbuzi rada nyongo kamba. Na inalenga vile vile ilikuwa kabuna deka ya meri sita meri bunyanya kifika tu sikira hai nadifunga buruta haya kwa niki. Ile mizimu ziko pale zinakuja kuchukua. Endelea hapo chini.
Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwaa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gidioni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana.
Hapo ndio nataka ushike sasa. Haleluya. Gideon ndio amezungumziwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Wewe ndio unajua mambo ya Bwana. Sio, unanielewa sasa? Wewe ndio umejua mambo ya Bwana. Wewe ndio unajua kukaa hivi ni kinyume cha Mungu. Wewe ndio unajua kukaa hivi ni mapenzi ya Mungu. Wewe ndio unajua mimi afya hii niliyo nayo kama si Mungu singekuwa na afya. Wewe ndio unajua kuokoka ni kutamu. Wewe ndio unajua kuna uponyaji wa Mungu. Wewe ndio unajua kuna Mungu anayezungumza na watu na ukamwelewa huyu ni Mungu. Wewe ndio unajua hata ukilala ukifunuliwa ndoto unajua hii ndoto ni ya Mungu. Na hapo Biblia inasema vizuri sana kwamba aliogopa kubomoa yale madhabahu mchana. Haleluya. Kwa sababu yale madhabahu ni ya watu wao, ni ya ukoo wao. Si kama nazungumza na mtu anaelewa. Ni ya ukoo wao. Sasa mwanadamu ama wewe mpendwa ninayekufundisha ama tunayefundishana hapa uelewe. Usiende ukatabiriwa na wewe huko tayari. Hujui huyo Mungu vizuri, wewe uko kwa hiyo miungu, lakini unaipiga vita kimwili. Jingi mtu akaba mwasari wake. Eh? Bwana asifiwe sana. Huwezi kupiga vita mwasare wako. Huyu mwasare atakushinda nguvu na atakumaliza. Halo? Mimi wanafundisha mambo hapa pole pole watu waelewe. Kuna mama mmoja nilikuwa napewa story hapo. Jana, ni jana nilikuwa na watu. Jana juzi, jana. Ani jana. Kaambia oh, najua he. Kuna dada moja tulikujaga naye hapa. Ngombe hata hiyo nimemsahau. Na ndugu moja he. Huyo ndugu anafanya kazi Nairobi. Alipotoka hapa akaenda kwa manabii mwingine Nairobi. Vile nilimfundisha hapa hakufuata.
Alienda huko Nairobi. Na alipoenda kwa manabii wale, nataka hiyo vitu tutaomba, nini sahihi tutazungumza na tutapiga simu huko. Hiyo simu ikiingia nitawapatia maagizo. Kwa hivyo tutazungumza na wao. Mimi niko hapa ninakava na nguvu ya Mungu. Alizikwa jana huyo mtu. Bwana sio sana. Alikufia Nairobi. Vele milimu. Halo? Unajua kama Wataita wangu wangejua hiyo kitu vile inafanya, na kama mimi nakuambia. Unaona hii milimu ya ng'ombe? Sikira kubangwa mmanga, wadabangwa mmanga, lakini kidabda kabisa wadabangwa mlimu. Ile mlimu ile ni CCTV ya Mtaita. Kama waizi wanatoka Tanzania kwanza wanapanga kukuja, hii kitu inapiga nduru. Na wataenda kuangalia, sema kuna waizi wanapanga vita. Na watagonga gonga pembe zao. Ganga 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 ni hao. Vabe mara kwa wenu mwanyika. Wanatoka. Mkae tayari. Mkae tayari. Mkae tayari. Mtaita ni wa kwanza kutengeneza CCTV. Mkae tayari. Na hivyo kule watakaa tayari. Na wakishamaliza kupanga, hata wakipita mpakani, tayari Mtaita ameshajua. Unasikia dadi? Bwana Yesu. Na ndiposa unasikia watu hapa, watu Wataita wangu wasipojua hii injili bado wanateseka.
Amen.
Hapa Gideon alishindwa kupasua hii madhabahu mchana, na nyuma ndakora vikapu bado na dimu. Nataka nikufundishe leo uelewe hao watu wanateseka. Walifanya nini? Na ukanuka wao wanapeleka na vilango bantu. Hao watu wanaisha kwa hiyo huko. Kwa sababu hapa Gideon anaambiwa si pale alijenga, kurudi hapo nyuma, si madhabahu alijenga. Na alipojengwa sasa na ikishinda kabisa na lala chini. Hata ikiwa mjaribu kuibeba hivyo haiwezekani. Hata kama nyumbu ulipo andikani bora huwezi kuibeba. Inakuwa chuma. Haleluya. Na ndiposa Mtaita kama yeye atafundishwa mambo ajue ile. Unaona Gideon anaambiwa mambo ya baba yako. Sasa kwa sababu umeweka madhabahu ya Mungu, nataka uweke sasa dhabihu. Hii dhabihu ndio itakutetea. Ndio sasa na hata wale abashabatasi milimu vikavuka na koibu hawatafanya nini? Hawatakuweza. Haleluya. Ndio unakuta watu wengi wamechoma vitu, lakini sasa shida ni hapa. Kwa sababu hawajafundishwa neno la Mungu. Ile maagano bado iko kwa roho. Ile milimu inajua hii milimu ni ya mwana. Na iliweka maagano, mtu katasanya ufomeso, mtu katasanya uwe chizi, mtu katasanya uselovuo, mtu katasanya wanaenda akizunguka hatuna chini. Sio, unanielewa? Nataka uone hapa tunachoma vitu na hatuna madhabahu ya Mungu. Watu wamefurahia sana kuchomewa vitu kwa boma, kuchimbiwa na kuchomewa. Lakini angalia zile boma zote, vitu zilichimbwa na zikachomwa. Unaona hizo boma ziko na nini? Eh? Na boma ibeke bwana ukaso. Hebu endelea hapo chini.
Basi aliyatenda usiku.
Ehe.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili
Ehe. Mhm. Ehe.
Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gidioni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanawe afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtatetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake.
Hapo nataka sasa ushike kitu. Haleluya. Nataka ushike kitu. Wewe umechoma zile vitu za ukoo wenu. Wale watu ya ukoo watarudi wakusanyike. Halo? Sio kama mnanielewa? Wale watu ya ukoo watarudi wakusanyike. Hata kama yeye walikuja wakapatana walete mhubiri, ile vitu zao zikishachomeka watarudi wakusanyike ukoo mzima wapigane na wewe, manake wewe ndio ulijua hizi vitu, ndio walifanya nini, walikuletea, ndio walikuja kuja kuangamiza zile vitu zao. Hapa wanasema nataka huyu mtu atete na hii mmanga. Sema wewe kuna shida gani?
Shida yangu ni mkono.
Kono gani?
Mkono red. Niliangukaga kutoka kwa gari.
Na mlikuwa mmeiba nini ndio mkaangukaga?
Hata sijui.
Hujui? Hujui ni kitu gani mliiba alafu kaangukaga?
Labda uniambie.
Nani? Kwani mimi ndio niliiba?
Labda sikuiba kwa kupenda kwangu.
Ulikuwa na njaa.
Labda.
Sasa unajua hapa kama huwezi kusema ukweli hakuna maombi utafanyiwa.
Niliibaga diesel.
Alafu kajifanya wewe ni mang'aa.
Yeah.
Okay. Wewe keti hapo, utakombolewa.
Yeah.
Bwana Yesu sana. Sema daddy. Daddy, unajua mimi nakupenda. Nakupenda daddy wangu. Siona vile mambo inaenda. Moto unashuka huwezi kuikaa kwa madhabahu. Hiyo mkono itakutesa, itakutesa na usiposema ukweli kwa nini ndagodumbulo. Sasa kama utasema mkono itakatwa. Manake mia mapepo na kumbe mndu obonya vituko zake. Na unaona mimi sikuwa ni mtu rahisi kuombea watu. Kama roho Bwana yuko, mahali Bwana yuko anafungua watu. Sasa wewe mwenyewe ukubali kitu gani kimekufunga.
Amen.
Na unajua roho Bwana anaposhuka, anashuka azikananya shida iko. Hapa ndio kuna shida. Ni mkono mkono kwa Bwana wawadieki. Haiwa iba diesel. Basi funguliwa.
Amen.
Bwana sio sana. Sema kwa nini iba diesel? Waji wanya mjanja kwa shakindo. Kwa tajiri. We. Bwana sio sana. Geko magari gapo hapo. Bukadukwa chienyi. Giamanya kwa dukwa. Bwana sio sana. Wengine walijifanya mang'aa wakaenda Kishushe, mbele duka ng'ombe. Walipofika huko wakakosa ng'ombe. Vikakuwa mnduko na nyasi. Hai, ndikudukie hao undani.
Magana bunyanya. Haya, fika unani mwisho wa mwezi. Kwa bwana kwa nikata mshahara hivi chikodukie nyasi. Ah! Nanu kubori hata hapo sembonyaga shana begi uona. Paka saa hii hata akikuta mtu hata kama anakufa kwa njia habeba. Maana anajua akibeba akinyosha mkono yeye anaweka mrongo hivi. Ataonana. Sasa lazima uwe umesimamisha madhabahu ya Mungu ndio ubomoe ya shetani. Haleluya. Na ukishabomoa ya shetani tena ukuwe tayari, maana wao watasimama tena. Maana walipoamka wakaulizana, nani abanya hu? Ni mwana wa mwana. Nime mwana nuareda bachilia. Nde mwana nuachana bachili. Nanu lodere. Haina nime mwana ulodere. Hata nomono cheke na chumvi. Maana siku hizi watu wamezoea mambo ya chumvi. Oh, no money he. Sasa tunataka hii Mungu wake apigane na humli mgono. Ama tumesomaje nasemaje hapo? Walipoamka wakakuta yale madhabahu hakuna. Kama watu walikuja usiku wakakaja wakalala kesha. Asubuhi walipoenda kuangalia vitu zao wakakuta vitu zimeungua ama vitu zimeanguka. Sasa wao watarudi wakutanike tena uko mzima. Na vikotie na nuru mchilia. Watauliza. Na ndio mimi huwa nataka watu waelewe hii injili vizuri. Bwana asifiwe sana. Wewe utaenda utabiriwe, utaleta watu. Na mimi nimekufundisha tutavunja zitu hapa, nitakutoa wale watu na vitu zao, wacha wabaki na vitu zao. Zikiungua, zikipiga nduru, watatutafuta. Na tena hatutaenda huko. Haleluya. Watakuja hapa, watazileta wenyewe. Na nilikotie, hii ni ya nini? Haende karusiku. Na hii ni ya nini? Haende karusiku. Na hii ni ya nini? Haende karusiku. Basi umekubaliana na huyu Mungu wa hapa? Hai? Umekubali? Oh, basi. Sema hii hii hii. Na kama amewacha kitu kidogo, nikimwambia sema hii hii kwa siku afunga Mungu. Lazima useme. Maana nitamchukua na nitamuingiza kwa internet ya Mungu. Na yeye kama hataki huyo Mungu atafungwa. Kwa tapambana na mpaka akubali. Sasa akishakubali atakuwa wa Mungu. Wale wakiinuka na mizimu zao hawatampata. Haleluya. Wale wakiinuka hawatafanya nini? Hawatampata. Maana yake hao walikusanyika wakasema ni mwanani. Eh? Esi ni Gideon mdawanani. Tunaenda kwala. Tuone kama atafaulu na hii miungu yetu. Ama Biblia umesoma inasemaje? Eh? Sasa kama utaenda kuvunja madhabahu za watu, kwenda kwa vikapu vya bandu, wewe huna Mungu, huna imani, kwaka mndu wenda kitabiri lwagana kulola malombi. Wanafikiri wakizungusha ile nini zao utaweza? Halo? Haleluya. Mimi wanaeleza nyinyi, wataita si rahisi vile mnafikiria. Mtu anatuma kinu kutoka nini kutoka Rongi kinaenda kuchukua tumbako Taveta. Na kikienda kikirudishwa kinu iko juu, mpini wa kinu uko chini. Na wacha chafungirilwa kimbako na chabya bwi. Na si kifumba macho ni kitu unaona live. Alafu wewe kwenda loda loda kwa lambo vyako wale diviko tenda mafudaga ta. Watakurudi wakusanyike. Waanze kukupiga vita. Na wakikupiga vita kwa sababu wewe huna madhabahu ya Mungu, Oko zaia kulombelo. Hujui hata kujiombea wewe mwenyewe. Watakuchukua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka nikupatie story. Wakati mimi nilisimama kabisa kwa Mungu na vitu za ukoo wetu, mimi nilipokataa mwaichi maduhunu. Sasa mimi niliwekewa maduhunu, mvua ikienda kabisa wakati wa jua ndio maduhunu inanishika na inanishika mpaka hapa, kama hapa socks vile unavaa socks mrefu. Mpaka mwisho wake wakasema huyu mtu anaoza, wacha tumtupe. Wachomba zangu wakasema wacha tuende tuwaombe hawa watu, wakitubali tuwapatie, takikuja akikufa nsa. Ndio mara nyingi waambia kwamba mimi nililelewa kwa wajomba kwa ajili ya hii huduma unaiona hapa. Na nikang'ang'ana, hawakufika mwisho. Wakati nimeanza kuwa mkubwa tena, injili imewaka. Ndio siku nilikuwa nachekesha hapa, naambia hawa watu si kitu rahisi. Walienda kununua radi huko sehemu za Irizi, chaneli 3, nyumba room 7 yote ikaungua. Hapa wakapiga firimbi. Ah, jamaa tumemaliza. Leteni nini tuende kuleta jivu tuje kuzika. Baada ya siku 3 wakaniona nimeingia. Nakumwe. Haina manya kutu. Bwana asifiwe sana. Maana watazunguka kwa ile miungu na wataomba kwa ile miungu. Siku moja nilikuwa nawaeleza hapa. Jamaa mmoja alijifanya kwamba yeye ameokoka, kumbe hajaokoka kabisa. Akashindana na miungu ya kwao. Wale wa ndugu zake walienda tu, hata hakuna chochote walifanya sana. Venda kama shakilembeni, kama ile kilemba iko inaitwa ngibengia mrani. Wakaenda kama ndani huku kuna zile vichwa. Zile vichwa wakafika pale, kuna ya babu fulani, ya babu fulani. Yule anayejulikana alikuwa mchawi sana. Wataomba kwa hizo. Wakaomba na kwenda kuliwe fulani. Na wapige maduru hapo na watoe machozi kabisa. Fika jioni, haichofie nywe damneka. Siku moja, siku ya pili, mahali wewe huko kwa sababu huna Yesu wa nguvu, unaanza kuanguka anguka. Hapa wataambiwa na TV zao. Hayo mtu azia kuhara, twende tuangalie. Wale wanabaki kwa msitu. Wanakuja, ai, bwana bwana, hai nashinda tu bwana. Wale nani, hai nani nabe mkabaka bana machia. Oh, mwanduni barabe. Hai nabe sikira msuko. Hai basi babe shita kwa. Kwa kundeke ndio kunda machika moto. Hai basi kule itakuwa. Wanarudi huko kwa msitu. Kaza. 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 Kwa sababu wewe umeokoka na bado hujatoka, bado uko pamoja na hao watu na unawaambia siri zako. Yaani anafunga hata matuku masanu na anatesa bila maji bila nini. Umejimaliza. Ona anafunga hata matuku simanya lingana ni abona Mungu abonya kazi. Hata ndu mzimi kwa anatetemeka. Oh, wewe umejuza. Wanajua tu ndio mfunga zaidi ya masano. Wao watafunga siku 30. Paka wao wakukanyaga kwa kichwa. Hataisha kakalomba kwa sababu kushika nchongo maana baada kubonyao. Maana wamekuwa tu paka wamekutime ile CCTV yao umeomba na wana, ukianza kuomba tu wanajua waloyo kwa malombi. Hebu funga ugo msasao. Gi dilozi paka malaki. Haine kama malombi ndugu. Hata uombe siku 30 hutoboi, maana kwa mere kufungiliwa msasa. Kuna chochote kwa mere kufungiliwa kisambura. Hakuna. Wa sio rahisi hivyo. Hebu soma.
Kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Wakati huo Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gidioni, naye akapiga tarumbeta, na Abiezeri walikutanika Na kumfuata.
Ndio. Eh.
Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase yote, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata.
Eh.
Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na kwa Zabuloni na kwa Naftali, nao wakakwea ili kumlaki.
Eh. Eh. Ndio.
Gidioni akamwambia Mungu, ikiwa wewe unawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa unawaokoa Israeli kwa mkono wangu.
Eh. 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 Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa yeye akazungumza na Mungu, tayari ameshajenga madhabahu ya nani? Ya Mungu. Sasa watu wamevunja madhabahu za shetani, wameteketeza, wakora mkoba putu. Sasa wanataka kusema wako na Mungu na bado hawana madhabahu. Haleluya. Hawana madhabahu na hawana kuhani na hawana direction. Hao watu wataisha, maana hakuna direction. Unaona, wakati Mungu amepiga, huyu jamaa amepiga tarumbeta kwa sababu anapiga akijua kwamba ako na Mungu. Naye sasa anataka Mungu ampatie direction. Anamwambia hii ngozi ikinyeshewa na mvua na anduko koseka ndio kunyelwa ni mvua, nataona hiyo ishara yako. Ukisoma hapo chini nasema tena mvua inyeshe kando kando na hapa kusipate nini mande. Basi yeye akajua kabisa ako pamoja na Mungu. Haleluya. Lazima uhakikishe uko na Mungu. Sekenda bonya malabo sasa bantu babenda bonya. Halo. Utashikana na watu ambao ile miungu ni yao. Na owangu kwake chinsha kichuku watakuingiza kwa sababu wewe umeokoka lakini hakuna ndiki. Bora hujajua kama wewe bado wamekushikilia. Haleluya. Na ndiposa unakuta familia nyingi mahali hizo vitu ziko. Vadavia vyako wanakutolea dhabihu na kwa dokumon kuka mndolodalo devo vilambo vamzao. Sasa hata kama kutakuwa na matanga katika hiyo kijiji, lazima huyo kama dada ulode haina bona dikikona kwa matanga nabona nini kabonyesho ngabonyero ndeigosha. Hizo ni roho za mizimu. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa nakuta hata wahuduma wengi wako na hizo huduma na hizo nini hizo roho. Roho revona majeneza, roho revona sijui ki. Ribino valaina ntapino valentine, saka ntapini, fota ntarivel. Watu wametolewa huko, wako hapa, wanaenda huko mbinguni. Si mambo ya kuonyeshwaga huko. Ha? Haleluya. Tunakuta watu hata kama watu wengi wameokoka, bado wanaonaga watu waliokufa zamani. Bado madhabahu ya Mungu haijakomaa katika maisha yako. Yale madhabahu uliyosimamisha bado ni dhafifu. Wakizungumza inatetemeka. Haleluya. Sisi si watu wa kuonyesha watu waliokufa. Sisi si watu wa kuzungumziwa mambo yaliyopita. Tunaambiwa mambo yanayokuja. Tunangojea Yesu anayekuja. Tunangojea baraka zinazotoka mbinguni. Ndio unaona Saulo wakati alipokuwa anajua mambo ya huko, wenda lagwilo. Na alipo lagwilo nani alitoka? Ha? Shetani alivaa mwili wa Samueli erumanyeshwa. Maana akimjua, akikuja shetani na ile nini zake kabisa, angekuwa na wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Na shetani akitaka kukuja kwako, uacha na sura baba yusha kumwishi. Kila uko kikuneka kindo mariba, anakuja usha na mariba putu. Mbele baba mbada. Mwana mwana mbada kwa mwana mwana mbada kwa pata wasu. Na anakuona unajiona uko na marasi marasi. Anakurudisha huko huko. Manake kufunga. Sasa belehe ndakwazera mayo.
Nande na mwa wako he. Kwa bona ishamburi Ya mkanibwagia na mdungiasha. Basi na mche na kindo. Unaove ufunye luni. Na baba nikao. Na mkameria abo. Na irubasha benu bwaka. Bwana sasa. Sasa hebuka asubuhi ni baadaye ngosi sasa kono haya ataosha na mariba juu nini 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 haya ta. Na unajua akishatoka anakuja kwako, atakuja kwa mtoto yake, atakuja kwa sio nani, hata kama mtu wako Mombasa atatokea, hata kama mtu wako Uganda atatokea. Oh, kwa mboni ili hai mbone hicho sailinga samfunga atakopo onesha samfunga kama samfunga dakika isano, maana amepeleka ujumbe wao wote, si watu watakusanyika. Wewe unafikiri unachinjia nani? Nyanyako. Unachinjia shetani mwenyewe. Sasa kwa kubonyeroka na marasi, utakuwa na marasi hivyo hivyo. Hakuna siku utabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na ndipo unakuta watu sahihi wasipofundishwa neno la Mungu wakaelewa kwa nini hii shida ninaipata. Watu wa Mungu, ukishatoka tumboni mwa mama yako, kila kilambo koka nacho, kila kitu. Gera ni mashomo, gera ni nyumba, gera ni mbuba, gera ni magari, gera ni helikopta, kila kitu ile ambayo umeandikiwa ukuwe nacho. Lakini kwa sababu ya zile mizimu zinakupatia nini? Sura. Kuna kijana mmoja, babake, si babake vile, mba alikuwa ni babu yake, amekufa. Ni babu yake. Baada ya siku chache akatokea bibi yake. Bibi yake ni mwenye kanisa. Haya, okay, cho. Kadola mpaka kabati chemba. Kwa bona isa ineke mwasari. Kabe kaduka mpaka kaburini. Kwa bona iruba ndorani baka. Ta. Dadobo kindonyi wabe bonyero iwoma wono kabisa. Wabe wasolo mkono wala bwana. Kabalo yongea ke my dear. Msebonye ikazi njala. Ing'ombe nekundela.